We shall be in Naivasha for Thursday, Friday, Saturday and up to Sunday.
Kikosi cha wavulana cha handiboli cha shule ya upili ya Serem maarufu Sebo na St Mary's Star Chasis Girls ndio mabingwa kwenye mashindano ya michezo ya shule za upili kwenye kaunti ya Nandi muhula wa kwanza yaliyofanyika katika uwanja wa chuo kikuu cha Mosorio. Serem kutoka eneo bunge la Aldai iliilaza Loboret mabao 2-0 katika fainali ya magongo. Katika magongo ya wasichana St Mary's Star Chasis kutoka Tinderet ilinyuka Aldai Girls bao 1-0 katika fainali. Timu zote zilizong'aa zikitarajiwa kuwakilisha kaunti hiyo Nandi kwenye mashindano ya ukanda wa bonde la Ufa atakaorindima rasmi tarehe 17 mwezi Machi kwenye kaunti ya Nakuru.
Kwa sasa ni timu ya East Africa. Kwa hivyo tumejiandaa vilivyo na tuna uhakika kwamba tutakutana katika mchuano wa Afrika Mashariki.
We want to move on to the regions. I am sure with my coaches and my teachers and everybody else who is a fan, it will not be rock science. It is a piece of cake. We are going to the nationals.
Kama last year hatukufaulu kwenda kwa next level kwa sababu ya officiating problems, but I believe this year we had very good umpires, so we were able to play a very clean game. Alafu pia kuongezea hiyo ningesema kuwa my girls now they are mature. Last year I think most of them they were in form twos, but right now they are mature enough to contain the game. The game was very tiresome, but my girls endured everything and they were able to run throughout to make sure they bring victory home.
Tutatoa uwakilishi bora kabisa kule Nakuru, watungoje, tutakuja kwa kishindo. Tangazo kwa St. Joseph Kitale, we are coming for you. Hatutahurumia timu yoyote.
Naye Jamal Ali amechaguliwa bila kupingwa.